Subscribe Mwananchi Digital.
Watumishi nane wa mamlaka ya Bandari Tanzania TPA wamefikishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza na kusomewa mashtaka 94 wanayoyakabili. Washtakiwa hao wamepandishwa kizimbani na kusomewa kesi ya uhujumu uchumi namba 10 ya mwaka 2020 na kusomewa mashtaka ya uhujumu uchumi, rushwa na wizi wa shilingi bilioni 8 wakiwa ni watumishi wa serikali mbele ya hakimu mkazi wa mamlaka hiyo Bonaventure Lema na kusomwa na mawakili wa serikali Cactus Ndamugoba, Yaniko Mlekano pamoja na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Dismas Mganyizi, ambapo alitenda makosa hayo kati ya Januari 2 mwaka 2015 hadi Februari 1 mwaka 2020 katika mamlaka ya bandari Mwanza na Dar es Salaam. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Juni 26.
Subscribe Mwananchi Digital.